Nimekuandalia iftar ya kitofauti kabisa ambaye ni butter naan na chicken curry. Chicken curry ni kama tu sauce ya kuku ya kawaida, lakini yenyewe ina viungo vya kipekee, ladha tofauti kabisa ambaye sio kama ya kawaida. Na butter naan ni chapati tu nyepesi ambaye leo nitakuonyesha jinsi ya kupika. Na katika maandalizi ya butter naan, naandaa na unga, maji ya moto, hamira, chumvi na mafuta kidogo. Utajiuliza kwa nini maji ya moto? Maji ya moto inasaidia hamira ipande, hivyo basi sitasubiri sana unga wangu ili umuke, na huwezi kutumia maziwa kama unga mwingine. Chapati hizi unatengeneza tu na maji ya vuguvugu. Na hamira nitatumia vijiko, mimi nitatumia kijiko kimoja, lakini wewe inategemea na wingi wa unga wako. So mimi unga wangu ni vikombe viwili, kwa hiyo hamira yangu nitatumia tu kijiko kimoja. Lakini kama wewe unga wako ni kilo, nusu kilo, kilo mbili, utaongeza hamira yako, maji yako ya moto. Kwa hiyo tutaanza kukanda ili iweze kuumuka haraka. Unga, hamira, na hapa nitaongeza kijiko, manake hiki kijiko changu ni kidogo, so nitaongeza kijiko kingine. Lakini wewe ambacho una kijiko kabisa chile cha mezani, cha yani cha kulia kabisa, utaweka tu kijiko kimoja, lakini mimi hiki kijiko changu ni kidogo. Tutachukua mafuta na nimeweka tu vijiko vitatu vidogo. Na sasa nitaanza kukanda. Butter naan ni chapati nzuri sana kwa ajili ya rosti. Kwa hiyo ile rosti ya kuku ya nazi niliyoandalia kipindi kilichopita, lakini pia hii chicken curry ambayo nakuandalia leo, lakini pia unaweza kupikulia maini, kuku sekela. Butter naan ni nzuri sana haswa kwa kulia hizi roast au curry. Nitahakikisha unga wangu sio mwepesi sana, yaani usiloe maji, lakini pia sio mgumu sana. Kwa hiyo nitakuwa naongeza maji kidogo kidogo. Na kama wewe una mashine ya kukandia unaweza kutumia mashine ya kukandia, lakini mimi napenda tu kukanda na mikono yangu, manake unga pia ni kidogo, sio mwingi sana. Nitaendelea kuongeza maji kidogo kidogo mpaka unga wangu ushikane. Kama nilivyokuambia mtazamaji, hakikisha unga wako usishibe maji, yani usiwe mlaini sana, lakini pia usiwe mgumu sana, manake sisi tunataka butter naan zetu ziwe laini, soft na rahisi kuila. Na sasa nitatupia mafuta ili unga wangu uweze kushikana. Nitakanda mpaka ushikane, alafu kisha hapo nitafunika. Kwa vile tumeweka hamira, tutaacha iumuke. Mtazamaji, kama ninavyokuambiaga, kupika ni rahisi sana, wala kupika sio kipaji, wala hamna mtu aliozaliwa anajua kupika. Kupika ni kujifundisha. Kama mmeshaona unga wangu umeshashikana, nitafunika tu ili umuke, na nitaacha iumuke kwa dakika 20 au 25. Na sasa mtazamaji, kama wewe una haraka kama mimi au hutaki kusubiri sana, nitakuonyesha leo jinsi gani ya kufanya unga wako umuke kwa haraka. So kama mnavyoona unga wetu uko tayari.
Ili kusave time au kuokoa muda, mimi nita preheat oven yangu. Nikisha preheat oven yangu nitazima. Nikishazima oven yangu itakuwa na joto. Maanake kuna sehemu hamna joto kabisa, au kama unapika usiku labda pengine ya daku au umechelewa na unahitaji iumuke haraka, ufanye hivyo na itaumuka. Hii ni kwa ajili ya watu wenye oven. Kwa ajili ya watu wenye mkaa, jiko lako la mkaa ukishamaliza nalo kila kitu, si bado linakuwa na moto, yani jiko la mkaa bado linakuwa na moto. Utasogeza tu hii pembeni ya jiko lako la mkaa na litapata moto, hii bakuli itapata moto na itasaidia hamira yetu ipande. Maanake sisi hasa tunataka hii unga iumuke. Kwa hiyo sasa hivi mimi nitaenda kuzima oven yangu, manake nilishai preheat imeshapata moto. Kwa hiyo nimeizima, alafu sasa ndo naweka. Sasa mtazamaji wangu, nimeshaweka unga wangu ili umuke. Na kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Iftar na Aaliyah. Inaruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni na marudio ni saa 4 usiku au kesho saa 4 asubuhi. Na sasa kama nilivyowaambia, nitawaandalia butter naan, lakini butter naan haitaliwa peke yake, italiwa na chicken curry. Na kwa maandalizi ya chicken curry, na hapa kuna mahitaji ya chicken curry yangu. Na hapa ni viungo nitavyotumia kupikia chicken curry yangu. Mtazamaji, wewe unaniangalia hapa, viungo vyangu hivi ni viungo ambavyo vinapatikana kokote sokoni kwetu, kokote, na kwa bei nafuu na kwa urahisi sana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwatengenezea familia yako wakafurahi butter naan na chicken curry, pishi la kitofauti kabisa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wakaenjoy. Na viungo vyangu nitatumia turmeric manjano, nitatumia masala ya kuku au chicken curry masala, nitatumia tangawizi, nitatumia kitunguu saumu, pilipili manga, jira au binzari nyembamba. Hizo tu ndo viungo nitavyovitumia, lakini hapa vitu vyangu vya sokoni nitatumia hoho, ambaye hoho nimekata kirefu kama unavyoona. Nitatumia kitunguu, nyanya niliyosaga, na hapa nimesaga nyanya 4, maziwa mtindi, mafuta kama unavyojua, na karoti nilizokata kwa urefu. Na sasa nitaanza kupika chicken curry yangu. Na nitaanza kwa kuweka mafuta. Weka mafuta tu mengi, manake chapati tunazozienda kuziandaa ni chapati ambazo hazina mafuta. Kwa hiyo ukipika na curry yako ambayo imekolea mafuta haitakukinaisha. Na mtazamaji, unajiuliza hii chicken curry ina asili ya wapi? Asili yake ni Asia, na Wahindi ndio wanapenda sana kupika. Actually huwezi kuacha kukosa kwenye restaurant za Wahindi pishi hili. Kwa hiyo ukishaweka mafuta yako, utaweka vitunguu vyako na tutangoja vijikaange mpaka viwe brown. Huku tunaendelea kusubiri unga wetu umuke, huku tunapika chicken curry yetu. Nipende tu kukwambia unaweza kunitext iftar gani ungependa kuona kipindi kijacho. Pengine umeona picha, bite au chakula ungependa kujifundisha kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo wewe tu text, tukomentie au hata nifuate mimi DM ambaye Instagram yetu ni stbongo au alu_aziz. Niambie ungependa kuona iftar gani. Na nipende tu kusema msije kuona kipindi hichi ni cha mama tu peke yake. Hapana, kipindi hichi pia ni cha mtoto wa kiume, wewe kaka, wewe baba, Wewe mtoto unayeniangalia, unaweza kuingia jikoni siku moja moja ukawafurahisha familia yako kwa kuwakaangia pishi la kitofauti kama hili. Kama mnavyoona, iftar zangu nazowaletea vipindi hivi ni virahisi sana sana, wala havina ujuzi wala havina vipimo. Unaweza tu kuangalia kwa macho na upime tu kwa macho. Kwa hiyo hii inamhusu mtu yoyote, usisite kujaribu. Alafu ukishajaribu iftar yoyote ambayo umeiona, we piga picha, ni tag @stbongo au @aloaziz, na mimi nitarepost na nitafurahi sana kuona. Na sasa hivi vitunguu vyangu kama mnavyoona vimeshakuwa brown. Sasa nitaweka kuku zangu na nitakoroga vizuri mpaka ziingiane, na nitaendelea kuchanganya mpaka kidogo nione kuku zangu yani kama zimekuwa fried. Alafu sasa ndo nitaweka viungo. Kwenye huu muda usitupe mkono mwiko wako, manake vitunguu vyako vinaweza kuungua na chicken curry yako ikuwe chungu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaanza sasa kuweka zile viungo vyangu, na nitaweka kitunguu saumu, nitaweka tangawizi. Mimi siwezi kupika bila kitunguu saumu na tangawizi, manake vinaleta harufu nzuri sana kwenye chakula.